Wakati mtu anakata tamaa pasitoke, lakini mchana wa leo nakuhakikishia kupitia neno la Mungu hautakufa, utaishi. Kitabu cha Hesabu 13 fungu la kwanza ni Israeli baada ya kuwa wametoka katika utumwa Misri. Mungu ameona kilio chao, Mungu amesikia maombi yao, akakusudia kuwatoa Waisraeli. Mungu alikuwa na uwezo wa kuwanyanyua na kuwapeleka kule alikokusudia. Mungu alikuwa na uwezo wa kuwasafirisha kwa siku moja wakafika, lakini Mungu alifanya namna nyingine ili Israeli waweze kujua ukuu wa huyo Mungu anayemfuata, huyo Mungu anayemwamini, ili waweze kujenga imani kwa huyo Mungu. Ndiyo maana anaionyesha miujiza mingi katika Misri. Anapambana na Farao, Farao anaonyesha miujiza, Mungu anaonyesha miujiza. Ilikuwa tu ni kwamba Mungu awafundishe Waisraeli ya kwamba huyu Mungu aliyekuja kuwatoa kwa mkono wake ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye nguvu. Wanaposafiri baada ya harakati za Farao na Mungu, ushindi unapatikana kwa Mungu. Israeli wanasafiri, wanapofika katika bahari ya Shamu, Mungu anaendelea kuwapa darasa, anawapa shule. Wakati wanatazama huku na kule, hawaoni namna ya kutoka, Mungu anawatendea muujiza wa kuwavusha, wa kutengeneza njia pambana pasipo na njia, wa kuzamisha maadui katika bahari. Hii yote ilikuwa ni Israeli wajue ya kwamba Mungu wanayemtumikia, Mungu aliyewaita, Mungu anayemfuata ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye nguvu. Lakini wakiwa wamepiga kambi katika jangwa la Harani kule Kadesh, ndipo Musa anafikiria ni namna gani tutakapoikabili Kanani. Unajua wazo lilikuwa ni Kanani, mahali ambapo Mungu aliwaandalia, mahali ambapo Mungu alikusudia wafike, mahali Mungu alipowapia baba zao Ibrahimu, ndipo iliyokuwa kusudi la Israeli wafike. Wakiwa hapa, Musa anapanga namna gani watakapoikabili nchi ya Kanani. Anapanga, anafikiria ni namna gani watakavyoikabili Kanani. Ndipo Mungu anamwambia Musa, sikiliza, tengeneza upelelezi, maana tayari ni vita, hamtaingia Kanani hivi hivi. Lazima inahitaji mapigano, inahitaji mapambano, inahitaji kuwatoa watu fulani walio katika nchi hiyo, ili ninyi mwende mkaikabili nchi hiyo. Musa anapanga harakati, ndipo Mungu anamwambia sikiliza, kwa kila kabila la Israeli chagua mtu mmoja mmoja, chagua watu wakaipeleleze nchi. Kwa nini wakapeleleze? Wajue uzuri wa nchi wanaoiendea, lakini wajue uwezo wa adui, lakini wajue maficho ya adui, silaha alizonazo adui, ili waweze kupata urahisi wa kupigana nao. Ndipo Musa anafanya kama alivyoambiwa na Mungu katika ile Hesabu 13 fungu la kwanza. Hesabu 13 fungu la kwanza. Shida ilikuwa kuikabili Kanani. Sasa ninachokizungumza ni hiki kwa sababu ya muda. Israeli hawapelelezi wanapokwenda kuipeleleza nchi, wanapokwenda kutazama, Musa anawaambia, kwa sababu alikuwa ni mwanajeshi, ni mtu aliyezoea kupambana na vita, anawaambia ni nini mtakachokipeleleza, ni nini mtakachokiangalia, ni nini mtakachotuletea, ili sisi tuweze kuwa na matumaini ya kwenda kupambana na adui yetu. Wanakwenda kutazama, wanakwenda kuangalia. Kati ya lile kundi alikuwemo Yoshua mwana wa Nuni, lakini alikuwemo Haruni, alikuwemo Kalebo, alikuwemo humo katika kundi lile. Wanapofika kule wakachunguza ardhi, kiukweli wakakubali ni ardhi nzuri iliyojaa rutuba, lakini wanapotazama maadui watakaokabiliana nao, wanapojitathmini, Biblia inazungumza wakasema sisi ni kama panzi. Na nilikuwa nikijiuliza ikiwa wao walijiona ni kama mapanzi dhidi ya maadui zao, wao maana yake maadui wao walikuwa kama vile walikuwa kama kunguru. Maana kunguru na panzi, uwezo wa kunguru na panzi, kunguru ni kidogo. Kwa hiyo hawa watu maadui wanasema kiukweli wanatuzidi uwezo, wanatuzidi uwezo, wanatathmini uwezo wa silaha za adui, wanasema kiukweli uwezo wa silaha zao na uwezo wa silaha zetu Ni kidogo, japokuwa mji ni mzuri, lakini hatutoweza kupigana nao. Sikiliza, unapopanga ziara kurudi kuleta majibu ya kile ulichokipeleleza, walikuja ni makundi mawili. Kundi la kwanza la wengi wanaamini ya kwamba kiukweli mji wa Kanaani hatuna uwezo wa kuukabili, hatuna uwezo wa kuumiliki. Wakasahau kile Mungu alichowaambia, mnakwenda katika mji niliowapea baba zenu Ibrahimu. Wakasahau hicho. Kiukweli wakatengeneza ajenda, tutakapofika kule hakuna sababu ya kutuma majeshi kuja kupambana na watu ambao hatuna uwezo nao. Waliporudi, Musa aliitisha jeshi, aliitisha kambi zima la Israeli kuja kusikia kile walichokitoa pelelezi, kuja kusikia matokeo ya kile walichokipeleleza. Kumbuka, wanakuja na bashasha, wanakuja na tabasamu ya kwamba wanakwenda kupata matumaini ya nchi wanaoiendea Kanaani. Wakati watu wamekusanyika, mbii imepigwa, ndipo Musa akawaambia, sasa toweni majibu ya kile mlichokipeleleza huko mlikokuwa. Kundi la kwanza likazungumza hivi, sikilizeni Israeli na Musa kiongozi wetu, nchi tumeiona ni nzuri, amina zikawa kubwa, kiukweli ni nzuri, nchi ni nzuri, imejaa maziwa na asali, barabara zake ni nzuri, ardhi yake ni nzuri, lakini unajua mtu akiwa kusimulia jambo, baada akaanza na uzuri wa jambo, lakini akasema lakini inatia mashaka, lakini wale watu wanaokaa mule, sikiliza Musa, sikiliza Israeli, wale watu wanaokaa mule, kwa sisi hatuna uwezo nao, kwa sababu ni majitu marefu, ni watu wenye uwezo mkubwa, ni watu wenye nguvu nyingi, silaha zao na za kwetu, zetu ni kidogo, zao zina ukubwa, ni kubwa, ni kubwa. Ni kweli huyu mtu anapotoa yale majibu ya kile alichopeleleza, anapata sapoti ya jamaa zake. Wanasema kwa kweli hatuna uwezo wa kuwakabili, hatuna uwezo wa kupigana nao. Nini kilichowachanganya watu hawa? Ni kwa sababu walisahau yale Mungu aliyowatendea jana, wakasema leo hatoweza, leo hatoweza. Wakasahau kile alichofanyia Misri, wakasahau kile Mungu alichokifanya katika Shamu. Ndipo wakasema huyu Mungu hana uwezo wa kutufikisha katika Kanaani. Nataka nikwambie, katika maisha yako umeona jaribu ni kubwa kwa sababu umesahau jana. Leo kuna watu waliposomewa ya kwamba mwaka huu tuna ujenzi wa nyumba ya mchungaji, goli ni kubwa, wakasahau jana, msingi tuliujengaje? Ni nini kilichofanyika? Hawa wapelelezi wakasahau kile Mungu alichofanya katika maisha yao, wakasahau miujiza ya Misri, wakasahau nyoka za Farao zikimezwa na nyoka ya Musa, wakasahau ya kwamba Mungu ana uwezo. Nataka nikwambie leo watu tumesahau ya kwamba ugonjwa usitopona kwa sababu tumesahau jana. Tumesahau jana Mungu alivyotufanyia muujiza, tumesahau, na ndio maana tumeona mambo ni makubwa, wakati kwa uwezo wa Mungu yanawezekana. Ndipo katikati ya lile kundi watu wamechanganyikiwa, wakimshutumu Musa, umetudanganya kwa sababu ya yale majibu ya watu. Ndipo ikasikika sauti katikati ya lile kundi ikisema, sikilizeni niwaambie, enyi Israeli. Ilikuwa ni sauti ya Yoshua ikisema, hakuna wale majeshi ni wengi na ni wakubwa, lakini majeshi tulionao upande wetu ni wengi kuliko upande wa adui. Bwana asifiwe. Mungu wetu ana uwezo kuliko maadui. Yoshua akasema tutapiga na tutaweza. Watu wakapata butwa, wakakaa kimya kwanza wasikie kile anachokizungumza. Akapaza sauti katikati ya kelele, hakuna Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemwamini ana uwezo kuliko wale maadui. Bwana asifiwe. Na mchana wa leo nataka nikwambie, Mungu tunayemtumikia, Mungu aliyetuita kwa jina, Yeye ni mkubwa kuliko kile unachokiona ni mlima kwako. Inawezekana unaona huwezi, ni mlima mkubwa, huu ni mlima mkubwa. Mathayo anasema katika Mathayo 19 fungu la 26, lisilowezekana kwa mwanadamu Mungu analiweza. Bwana asifiwe. Hilo gogo unaloona ni kubwa katika macho yako, kwa nguvu za Mungu ni jambo dogo. Walishindwa kujua, walisahau kile Mungu alichowafanyia. Jambo la msingi ni hili katika Zaburi 34 fungu la 4. Zaburi ya 34 fungu la 4. Kama kuna msomaji amelipata anaweza kalisoma. Zaburi ya 34 fungu la 4. 34 fungu la 4, Zaburi 34 fungu la 4. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu. Nalimtafuta Daudi anasema nalimtafuta. Tunajifunza habari za Daudi, ni mtu aliyekumbana na vita, ni mtu aliyepigana na vita nyingi, ni mtu aliyepigana na simba, ni mtu aliyepigana na dubu wakati akiwa ni mchungaji. Anasema kilichomfanya akabili adui kwa ujasiri ilikuwa ni kumtafuta Bwana. Bwana akamtolea hofu. Leo tunakuwa na hofu kwa sababu hatujamtafuta Bwana. Nataka nikwambie mchana wa leo, ipo dawa ya kushinda hofu. Jambo la kwanza, mtafute Bwana. Unapoona umeshambuliwa na majeshi, unapoona unakabiliana na makubwa, unapoona unakabiliana na adui, nataka nikwambie mtafute Bwana. Katika kitabu cha Wafalme, kitakuwa ni kitabu kile cha kitabu cha Wafalme, kitakuwa ni kitabu cha Nyakati, kitabu kile cha Nyakati ya pili 20 fungu la kwanza. Ilikuwa ni historia ya taifa la Yuda, taifa la Yuda chini ya utawala wa Yehoshafati. Taifa la Yuda ilikuwa ni taifa la Mungu, taifa la Yuda, taifa la Mungu, taifa la Mungu chini ya Yehoshafati. Biblia inasema shida ilikuwa ni mipaka ya Yehoshafati, taifa la Yuda kuvamiwa na maskari na majeshi kutoka ng'ambo ya Yordani, majeshi kutoka katika kabila ya Waamoni, wamejipanga njama. Biblia inasema ilikuwa ni taifa zaidi ya moja, ni majeshi wamejipanga kwa ajili ya kukabiliana na taifa la Yuda. Nataka nikwambie kisa hiki kinasema wakati taarifa zimefika kwa Yehoshafati mfalme wa Yuda ya kwamba mipaka yako imevamiwa, taifa lako linavamia, majeshi yanaikabili taifa lako. Biblia inasema Yehoshafati akapata hofu. Lakini anapopata hofu Yehoshafati, Biblia inasema akamtafuta Bwana. Haleluya. Jambo la pili nasema akatangaza mbiu kwa Yuda yote, njooni tumuombe Mungu, njooni tufunge na kuomba, Bwana atatenda, Bwana atatupigania. Haleluya. Wakati Yuda inapata hofu, Yuda inapata hofu, wanamtafuta Bwana kwa mbiu ya Yehoshafati. Ndipo katikati ya Yuda Biblia inasema akatokea mtu mmoja aliyejazwa Roho, akamwambia Yehoshafati, sikiliza, na taifa la Israeli sikilizeni, hakuna sababu ya kuogopa, kwa sababu vita tunavyopigana ni vita vya Bwana, sio vita vyetu. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie vita vya imani, vita vya baina ya wema na ubaya, vita vya Kristo na shetani sio vita vyako, isipokuwa ni vita vya Mungu na shetani, watu wa shetani na watu wa Mungu. Jambo la msingi, Mungu anatupigania ikiwa utamtafuta, ikiwa utamwomba, ikiwa utainua macho yako juu, Mungu atapigana badala yako. Mungu ana uwezo mkubwa. Kati Wakaldayo wameshindwa kufasiri ndoto mfalme, yeye alijidhihirisha katika Babeli. Mungu hajawahi kushindwa, isipokuwa pale ambapo hakushirikishwa katika vita ya watoto wake. Ikiwa atashirikishwa, yeye anashinda. Wakati Wakaldayo wameshindwa, miungu ya Babeli, mizimu, wachawi wameshindwa kufasiri, Mungu alijidhihirisha, alijionyesha kwamba yeye ana uwezo mkubwa, Ana uwezo kwa wanaomtafuta. Kati ukibishi sana, kamuulize Danieli. Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego walipata ushindi katika moto. Katika kitabu kile cha Wafalme 6 fungu la 14 ni Elisha pamoja na kiongozi, Elisha pamoja na mtumishi wake. Wakati vita zimepamba moto, katika zama zote Mungu amekuwa akionyesha watu katika njia ya mapambano, akiwafundisha katika mapambano baina ya adui na wao. Wakati vita vimepamba moto katika zama za Elisha, ndipo Elisha na mtumishi wake wakiwa katika eneo fulani la kumlilia na kumwomba Mungu, ghafla wakaona majeshi yamewavamia. Ni kisa kinachojulikana. Wakati mtumishi wa Elisha anatazama katika mlima, anaona ni jeshi kubwa kuliko wao, kwa sababu wao ni wawili, yeye anaona ni wawili, lakini anatazama mlima umejaa majeshi, wamekuja kuwavamia, wamekuja wawapige. Ndipo akamwambia Elisha mtumishi, anamwambia, rafiki, tumeishi siku nyingi, lakini hapa nakwambia hatuchomoki. Hatuchomoki kwa sababu maaskari naona ni wengi kuliko sisi. Ndipo Elisha anamwambia, hujafumbuliwa macho. Bwana asifiwe. Wengi tunapata hofu kwa sababu bado hatujafumbuliwa macho, tunahitaji tufumbuliwe macho. Ndipo Elisha kaomba juu ya mtumishi yule ya kwamba afumbuliwe macho, aone kile Mungu anachopigana kwa ajili yao. Anapofumbuliwa macho, anatazama uwezo maaskari, uwezo wa ulinzi walionao ni zaidi ya uwezo wa maadui wanaokuja kupigana nao. Nataka nikwambie, hautakufa, utaishi. Maana yupo anayepigana kwa ajili yako, yupo anayekupigania, yupo anayepigana na wewe. Yeye anajidhihirisha katika Isaya 43 ya kwamba nimekuita kwa jina langu, mimi ndiye niliyekuumba, na nilipokuumba hujanipa chochote. Nilipokuumba ni mimi niliyekaa nikapulani ya kwamba wewe unafaa kuwa maua yangu, wewe unafaa kuwepo, ni furahi, ni plana ya Mungu, ni Mungu aliyekaa, hatujampa chochote. Sisi ni fahari kwake, sisi ni dhahabu kwake, sisi ni watu tunaofaa kwake. Anasema nimekuita kwa jina langu, ulipoanguka dhambini, upitapo katika moto hautakuunguza, upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha. Kuna watu wanaobishi ya kwamba kiukweli unamaanisha kweli, katika moto siwezi nikaungua. Nataka nikwambie, ikiwa unabisha, nenda uwaulize watumishi wa Mungu katika serikali ya Nebukadneza. Watumishi wa Mungu Shadraka, Meshaki na Abednego watakuhakikishia kweli ya kwamba kwa kumwamini Mungu hatukuungua katika tanuru la moto. Kawaulize, ikiwa unabishi ya kwamba kiukweli nitapambanaje na adui, nenda umuulize Danieli, katika tundu la simba alikuwa salama. Ikiwa unabisha kiukweli, mbona kuna magereza leo? Shetani ametengeneza magereza, anafunga watu katika mikatale. Kamuulize Petro, wakati amefungwa katika zama za kupinga Injili, amekamatwa na kufungwa katika gereza la Rumi, gereza lililokuwa limetengeneza lenye geti nyingi. Mungu alimtendea muujiza, Petro akamtoa katika gereza. Inawezekana unabishi Mungu hawezi kufanya, lakini mchana wa leo nakuhakikishia ya kwamba Mungu ana uwezo zaidi ya kile unachodhani huna uwezo nacho. Mungu ana uwezo. Jambo la msingi analotaka, mtafute kwanza. Tunamtafuta wapi? Kupitia neno lake. Tumesahau anatafutwa wapi, tunamtafuta hapo. Lakini jambo la msingi, kuwa na muda wa maombi. Kuwa na muda wa maombi. Jambo la tatu, piga mbiu, kusanya watu waje kwake. Utaona Mungu akikushindia. Bwana asifiwe. Wangapi mchana wa leo wanasema wakati fulani nimezingwa na hofu, wakati fulani nilikuwa nikifikiria kwa vipimo vya madaktari mwaka huu siwezi nikachomoka, Nilikutana na bwana mmoja ameugua kwa muda mrefu. Wakati ninazungumza naye, kaniambia, rafiki, sikiliza, kiukweli nimezunguka hospitali nyingi, lakini inawezekana mwaka huu sitachomoka katika hili. Na ni kama mwanaume akitaka kuchomoka anajifahamu, anafahamu. Lakini nikamhakikishia kwamba hautakufa, utaishi. Bwana asifiwe. Utaishi kiwa utamwamini Mungu, utaishi. Kwani ni wangapi waliotoka damu miaka 38, mbona waliishi tena walipokutana na Yesu? Nikapiga magoti nikaomba na yule bwana. Kwa imani yake alirudia kunipigia simu akiniambia, mtumishi, ninaishi tena. Bwana asifiwe. Ninaishi, ninaishi. Wakati nimeuguza mzee wangu, nilimwambia hautakufa, utaishi, ila ikiwa utakubali kumchagua Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, utamchagua. Ikiwa utamchagua, ikiwa utaachana na miungu yako, maana tayari haina uwezo wa kukuokoa katika hili. Haina uwezo tena, haina uwezo, haina uwezo wa kukuokoa. Ikiwa utaamua kubadilika na kumwamini huyu Mungu ninayemwabudu, huyu Mungu ninayemwamini, utaishi hatimaye. Ndipo yule mzee akaniambia, nimeamua kuachana na miungu yangu, nimeamua kuachana na ramli ili mniombee. Nakumbuka siku moja nikamuunganisha na Pastor Manyanga, nikamwambia muombee huyu mzee, muombee, dakika hizi miungu yake imeshindwa, imefeli, haina uwezo wa kumwokoa, isipokuwa amegundua huyu Mungu tunayemwamini, huyu Mungu tunayemwabudu, yeye anaweza akamtoa katika hali hii. Nataka nikwambie kiukweli, huenda angekufa kwa wiki ile ya kwanza, kwa sababu hali yake ilikuwa ni tete. Madaktari wameshaona dalili ya huyu mzee, baadhi ya viungo vimesimama, viungo vimesimama, figo zimefeli, kila kitu kimesimama, maji yamejaa katika tumbo, hana uwezo wa kutoa haja ndogo tena, hana uwezo nayo, amechanwa, amechanwa. Baada ya hapo muujiza ukafanyika. Kiukweli alisirai kwa muda wa wiki, lakini baadaye akaishi tena. Bwana asifiwe, akapata nafasi ya pili. Kwa hiyo huyu Mungu tunayemwamini ana uwezo, ana uwezo. Ikiwa alifanya kwa Israeli, ndiye Mungu anahitaji afanye kwako leo. Ikiwa alifungua watu katika zama za mitume, miujiza ilifanyika kwa watu wa Mungu, anahitaji afanye na kwako mchana wa leo, ikiwa utamwamini na kuweka imani kwake. Kwa ni ombi lako, punga mkono. Natamani Bwana kufanyia muujiza. Simama tuombe. Simama tuombe. Simama tuombe. Kuna sababu ya kuhofu, kuna sababu ya wasiwasi. Katika Yesu tuna ushindi hatimaye. Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, kutano hili mchana wa leo, kwa sababu limetii na kusimama na kunyenyekea, ninalileta kwako, lipokee. Inawezekana kuna mshiriki mmoja, kuna muumini mmoja, baada ya kuona tatizo la magonjwa kwake, baada ya kuona tatizo la kazi kwake, baada ya kuona tatizo la watoto kwake, tatizo la familia, tatizo la ndoa, alikuwa anakata tamaa ya kwamba tayari hana uwezo wa kutoka. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye kutengeneza njia mahala pasipo na njia, mchana wa leo mtendee miujiza. Inawezekana alikuwa na magonjwa, madaktari wameshindwa kwa sababu ya uwezo wa kibinadamu. Ninakusihi wewe Mungu, ingilie kati. Inawezekana washirika waliposomea mipango ya mwaka, waliposomewa magoli ya mahubiri, Waliposomewa magoli ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji, ilikuwa imefika hatua wakati fulani washiriki wakakata tamaa. Ni kwa sababu walisahau uwezo wako, na kwa sababu umetukumbusha mchana wa leo ya kwamba wewe ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu usiyeshindwa na kitu. Ninakusihi utende muujiza kwa ajili yetu. Tenda muujiza katika mtaa wako Kanyamahela, tenda muujiza kwa washiriki wa Kanyamahela, tenda muujiza kwa viongozi wa Kanyamahela. Hatimaye Kristo tunapokuja tupate kurithi uzima wa milele. Wabariki watoto wako, tubariki tunapotoka, katika jina la Yesu